Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na hii leo Juni 19, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya katika mikoa ya Tanzania bara. Wakuu wa wilaya wateule wataapishwa tarehe 21 Juni saa 4 asubuhi wa walioteuliwa. Miongoni mwa walioteuliwa wapo watu mashuhuri ambao ni vijana wengi waliowahi kushiriki katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na wengine hawakuwahi kushiriki ila ni wanataaluma au wabobevu na wanaharakati. Rais Samia amewateua kama wafuatavyo. Hawa ni watu mashuhuri ambao tumewachambua miongoni mwa wale walioteuliwa. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua mwigizaji Juma Chikoka maarufu kama Chopa Mchopanga kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya katika mkoa wa Mara. Amemteua pia msanii Nixon Simon John maarufu kama Nikki wa Pili kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, akichukua nafasi ya Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Rais Samia pia amemteua mtangazaji mwandamizi wa ITV na Radio 1 Abdalla Mwaipaya kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Rais Samia pia amemteua Gabriel Zakaria kuwa mkuu wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Gabriel Zakaria aliwahi kuwa mtangazaji wa TBC. Rais Samia Suluhu pia amemteua Basila Mwanukuzi kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Basila aliwahi kuwa Miss Tanzania mnamo mwaka 1998. Hii ni Elikunda TV na tunaangazia wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa, lakini pia wale ambao ni mashuhuri ambao unaweza ukawa unawafahamu ama umewahi kuwasikia katika harakati mbalimbali. Rais Samia Suluhu Hassan pia amemteua Henry James kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam. Henry James ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM. Rais Samia pia amemteua Dr. Vincent Mashinji kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Kumbuka Dr. Vincent Mashinji aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM na hivi sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Ameteuliwa pia Halima Abdalla Bulembo kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza au mkoani Tanga. Amemteua pia Joshua Nassari kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Joshua Nassari aliyewahi kuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na pia mbunge na sasa ameteuliwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Hii ni baada pia ya kurejea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Kabla ya hapo Jokate alikuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Albert Msando kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Albert Msando ni mwanaharakati na ni mwanasheria pia ambaye amekuwa akihusika katika matukio mbalimbali, lakini pia aliwahi kuwania ubunge na ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa na Rais Samia. Mwingine ni Godwin Gondwe ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hapo awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Pia mwanzoni pia aliwahi kuwa mtangazaji katika vituo vya Radio 1 na ITV, lakini pia akiwa ni mhadhiri katika moja ya chuo jijini Dar es Salaam. Hao ni baadhi tu ya watu mashuhuri ambao wameteuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Wapo wengi zaidi, lakini pia endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kupitia Elikunda TV. Tutakuletea taarifa zinazotufikia kwa wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.